Unataka tufanye nini mjukuu wangu?
Mimi nataka tumshughulikie.
Oho. Safi sana mjukuu wangu, ni kitu kizuri sana hicho, lakini bado mapema sana. Haitajiki tuwe na papala, tuwe na mzuka wa haraka haraka. Mwache kwanza, ikifika wakati wake tutamshughulikia kiulaini mjukuu wangu. Umeelewa eh?
Sawa babu.
Mbona Kitoi amevaa manguo mekundu? Alafu pia manguo kama yale ndio alivaa juzi babu. Na kitu amenificha nini? Au ni wachawi? Nimekuwa chizi kiasi gani? Yaani nakaa na watu nyumba moja tena ndugu zangu na sijui anafanya mipango gani? Ah, hapana. Yaani kama wanapanga njama yoyote mbovu, mimi ndo nitakuwa mstari wa mbele kabisa kuharibu mipango yao.
Odi Mzee Kitumbi, odi.
Karibu. Kuwa na amani. Wewe ndo Zuu?
Ndiyo, we nani?
Mimi ndo mtoto mkubwa wa mzee Kitumbi. Na maagizo yako nimeachiwa na mzee. Kwa karibu tukae ili nikuelekeze. Karibu sana. Karibu sana Zuu.
Asante.
Kama nilivyojitambulisha mwanzo, mimi ni mtoto mkubwa wa mzee Kitumbi. Kulingana na maagizo alioniachia mzee, kuna hazina za kijadi unatakiwa ukabidhiwe.
Hazina za kijadi? Mbona mimi sikuelewi, unanichanganya yani.
Utanielewa tu. Kwa sababu wewe ni binti mkubwa wa marehemu. Mzee wako enzi za uhai wake kuna vitu alikuwa navyo. Kulingana na kabila letu na desturi zetu zilivyo, hivi vitu vinakuhusu wewe. Karibu kwenye ulimwengu wetu.
Ulimwengu wenu, ulimwengu gani huo?
Sijali, utajua muda ukifika.
Kimenimeza moyo, kimenifunga roho.
Baby,
Abe.
kwanza nimefurahi kukuona, lakini pili, pole na safari.
Asante.
Ehe, ilikuwaje huko ulikwenda?
Nzuri, ila sio sana. Unajua nini Malimba? Kuna jambo linanichanganya sana katika kichwa changu.
Jambo gani hilo?
Wewe acha tu.
Ah, no, usiniambie niachane nalo kwa sababu kama hutoniambia mimi utamwambia nani mwingine? Mimi ndo hakuniambia ili nijue nakusaidia vipi. Na kama unavyojua mimi na wewe tunaishi pamoja na katika maisha yetu hatufichani kitu. Ukiwa na tatizo nakwambia, ukiwa na tatizo inabidi uniambie.
Rudi nyumbani, hakika baba yako atakuwa amefurahi sana huko aliko. Rudi nyumbani.
Nakusubiri.
Kulingana na kabila letu na desturi zetu zilivyo, hivi vitu vinakuhusu wewe. Karibu kwenye ulimwengu wetu.
Achana nayo tu Malimba, sikusumbue, mimi naondoka.
Sasa Zo, usifanye hivyo.
Niache bwana Malimba, niache. Ah.
Niambie kaka.
Kila nikiendelea kuchanganywa akili yangu sipati majibu. Pia ukiachana na hiyo, hivi mdogo wangu unamuelewa kweli babu? Eh? Maana mimi mwenzako niseme uongo, babu simuelewi kabisa. Yaani simuelewi, simuelewi, simuelewi kwa vitendo vyake anavyovifanya. Mara ashe miudi miubani chumbani ajifungie mlango, mara aje hii siku kaja mchana mchana kweupe ananyata, kavaa miguu yake hata sielewa kijijini sijui ile. Ananyata, anambia babu vipi? Mbona ananyata? Anasema wewe unakumbuka enzi sijui nenda kudokoa nyama. Nyama gani nenda kudokoa yeye hata hapa ni kwake.
Babu anatupenda na hawezi kutufanya kitu chochote.
Sio kweli mdogo wangu. Kuna kitu mdogo wangu mimi nakwambia. Mimi niliyoyaona ndio maana nakuja kukwambia hapa. Kama hutaki basi.
Haya, iko ndo ulichoniitia.
Ndio. Mimi kutaka kitu cha muhimu na kama kutaka kitu ujinga. Haya basi nenda.
Ah, kijana wadogo Cosby. Vipi wewe mwanangu, nalala tu huko. Nakwaje?
Mwanangu nachelewa sana kazini.
Kazi jana kwa hujamaliza leo?
Hii bado sijamaliza mwanangu. Si unajua tena ball joint zote huku chini zinazingua, matairi yanasheki.
Acha uvivu, shanza uvivu wako naye.
Ndio nilikuwa nataka nimalizie hapa maana jana nilianza na matairi huku, niliset matairi yamekaa fresh. Umeona? Sasa bado huku chini kuna ball joint huku zimeshalegea maana hisi na zenyewe hata kwenye nani yake hazijakaa kwa njia yake.
Na ile gari pale bi mkubwa, vipi?
Ah, mwenye ile gari ile pale. Ile gari mwanangu bi mkubwa niliongea naye. Ile gari bwana, mota zote za milango zimekufa. Vioo havishuki kabisa. Ila lakini kuna jamaa huyo hapa mwenye hii gari hapa hii. Amekuja sio muda. Inatakiwa tufungue gearbox, axle zote, clutch plate zimeungua zote.
Nasikia fanya chapo hapo. Tuue bwana. Yao. Fresh, niko poa. Hamna shida. Poa, baadaye basi asomani. Hapo. Kwa mwanangu.
Poa.
Mchumba anazingua kishenzi, msumbufu kishenzi mwanangu. Yule mchumba siku yangu amemsaidia gari pale, tukakuta naye.
Wewe mchumba anakuelewa wewe yule. Ila sema wewe miausho.
Leo vipi mimi nikwambia kila siku mambo wanawake wake wanaharibu kazi, wanafelisha wanangu.
Ah, yaani mimi ningepata fursa kama ile mwanangu. Yule mchumba ningekuwa nimelamba. Mjomba, hebu ng'ata.
Watu wengi wanachokuona wachumba mapepe.
Wewe kila siku lazima lazima unajifanya mnyenyekevu sana mwanangu. Hiyo fursa mingi nikuta mimi huyo. Wewe sasa hivi nilikuwa natema mate sasa hivi, yani mtoto ningepata sasa hivi ananiambia na mimba.
Oh, malaya ushaanza. Kila siku namwambia utafelisha majambo, mapepe mapepe.
Oa, wamegusa bega nini mazaga hamna.
Ah, sasa kuvuka mipaka au sio?
Ah, tuambizane mapema, tuambizane tujue. Yaani mchumba anakuletea tunda mpaka nini ndani, akwambia yani unataka mpaka ufundishwe mjomba.
Malizia kazi bwana.
Sachi. Unazingua mwanangu, kama vipi basi nipasie.
Acha tamaa.
Sasa bwana shemeji, mimi nimekuja, bado kuna vitu vinanitatiza kuhusiana na dada yako. Nashindwa kuelewa tangu alivyorudi. Nimejaribu kukaa naye chini kuongea naye, nahisi kama kuna vitu ambavyo bado vinaendelea. Sasa labda pengine wewe kakwambia ana shida gani au vipi? Maana mimi nimejaribu kuongea naye sana, hakunijibu chochote.
Kuhusu kuniambia chochote kwa kweli hapana. Hajaniambia kitu chochote ambacho kinahusiana naye. Lakini pia mimi nadhani dada atakuwa ni mmoja kati ya watu ambao wameathirika sana na huu msiba hapa.
Sasa labda wewe ushakukaa naye chini kidogo ukajaribu kuongea naye, kwa sababu nyinyi ni ndugu, pengine kuna mambo ya kifamilia labda mimi sitaki kujua, ndio maana anafanya hivyo.
Yaani mimi nadhani shemeji, kuna utofauti mkubwa sana kati ya wanawake na sisi wanaume. Asili ya sisi wanaume waga tunawahi kumaliza mambo mapema, lakini asili ya hawa wanawake waga wanakaa na vitu kwa muda mrefu. Kwa hiyo swala la msiba kwangu mimi inawezekana tayari lilishapita, lakini kwake yeye kwa kuwa ni mtoto wa kike likawa bado linaendelea kuzunguka kwenye kichwa chake. Kwa hiyo nafikiri baada ya muda hilo swala litakuwa limeisha na atakaa sawa na atarudi kwenye hali yake ya kawaida.
Kweli unaweza ukaniambia kwamba tumpe muda, na msiba kweli ni kitu kizito, ila zishapita siku nyingi, unajua tangu msiba utokee, lakini ni mtu ambaye bado yani hayupo sawa. Mimi sidhani kama kifo cha mzee labda kinasababisha yeye awe vile, pengine kuna jambo lingine ambalo linamsibu.
Kiukweli shemeji, mimi mwenyewe nikimwangalia sister kuna wakati na mimi nakuwa simuelewi. Lakini bado narudi pale pale, yule ni mtu mzima. Sasa kama atakuwa na changamoto akashindwa kukwambia wewe kama mtu wake, akashindwa kuniambia mimi kama kaka yake, akaamua kukaa kimya, halafu pakawa kuna changamoto nyingine ambayo iko nje ya huu msiba, nikilifikiria hilo pia inakuwa inanipa kigugumizi. Kwa hiyo mimi nadhani tuendelee tu kumpa muda, atakapokaa sawa mwenyewe akiamua kusema atasema.
Lakini shemeji, tukisema tuzungumzie msiba, labda kwa sababu ya mtoto wa kike anachelewa kumaliza mambo au vipi, mimi naona kama niingia akilini, kwa sababu nachokumbuka nyinyi mna mdogo wenu wa mwisho na yeye ni mtoto wa kike, lakini mbona kakaa sawa? Na wasiwasi wangu mimi tusije tukampoteza, kwa sababu sasa hivi hayupo sawa kabisa. Yani mimi ni kubembeleza tu, mimi ni yani hivyo, sasa tuweze tukaishi hivyo muda wote, au labda tukutane naye pamoja, mimi na wewe, pengine anaweza kaongea.
Sawa. Nafikiri hilo ulilolisema ni jambo zuri sana, tutafute muda kuzungumza naye, lakini pia ukumbuke kitu kimoja, yule ni mtu mzima. Kama atakuwa kweli hayuko tayari kuzungumza, hata kama tukitafuta huo muda, sidhani kama anaweza akazungumza.
Inabidi tutafute solution, tutafute namna gani ya kumsaidia. Yule atakuwa na shida pengine kubwa tofauti hata mimi na wewe tunavyofikiria. Kwa hiyo kuna ulazima kabisa wa kutafuta solution, tutafute namna ya kumsaidia, tujue tatizo nini, tujue tunamsaidia vipi. Sio tukampoteza mtu hivi hivi. Mtu anaweza hata akachanganyikiwa, mtu anaweza hata akafa. Maana sasa mimi simuelewi kabisa. Nadhani hata afya yake pia unaiona sasa.
Haina shida.
Hii ndio kazi iliyokuleta huku ya kushika viuno vya wanawake wengine? Hivi mwanaume una nini? Unakosa nini kwangu? Ndio maana nyumbani ucheki na mimi muda wote umenuna, kumbe ndo mambo unayofanya huku, si ndio? Umalaya utaacha lini? Na wewe malaya unamwangalia nani?
Mashavu kama unapuliza moto.
Hebu sikia.
Aondoke hapa, simtaki. Ondoka.
Njoo basi, njoo tuongee.
Jasmine, wewe ni mpumbavu tena ni mjinga sana. Unakuja kuleta fujo ndani ya ofisi ambayo wewe unaitegemea ikupe kula na maisha mengine yaweze kuendelea. Hivi wewe una akili gani wewe mwanamke? Eh? Kwa nini unashindwa kujitambua? Eh? Unadhani ule mteja kwa situation ambayo imetokea pale ndani, kesho anaweza karudi ofisini? Kwanza najuta sana kuwa mwanamke kama wewe.
Mpuuzi, unaongea nini?
Jasmine, unasubutu kunyanyua mkono wako na kunipiga mimi mume wako? Sasa nitakuonyesha kwamba mimi ni mwanaume na nitabaki kuwa mwanaume. Mpumbavu mkubwa wewe.
Wewe nipiga.
Endelea na upumbavu wako. Kama ukiendelea na upumbavu wako, nitakurudisha kwa baba yako na mama yako, mjinga.
Hivi ni binadamu gani asina huruma hata kidogo? Na mimi sikubembelezwa, ila tukikutana linaanza zogo. Nyoyo zimetwekwa na amani, minazeeka na bado mdogo. Ah, ananonesha matukio, napofuka macho nigeuke chongo. Mimi siwezi fosi moja ije kwa mbili, magharibi kuifanya alfajiri, kufa kufa naziona dalili, hata msaada sina na kankata kichwa nimebaki kiwili, nazorota kijana jasiri, ino nguzo yangu muhimili wamebadilisha sana.
Hii safari ya mapenzi kwangu kama inakuwa ngumu, naona ninayempenda hanipendi.